Nani mwingine kama wewe? The lifter of our heads, our deliverer, our peace, our provider, our healer. We thank you once again. We give you all the glory, all the glory, all the glory. Hallowed be your name this morning. Hallowed be your name in Kasarani. Hallowed be your name in this conference. Your kingdom come and your will be done in this place as it is in heaven. Thank you, Lord. Thank you, Spirit of God. Thank you, Spirit of God, because you are interpreting the word of God in our hearts. Thank you for your rivers that are flowing in this place. Thank you for your fire burning in this place. Thank you for your word, which is like a fire, which is like a hammer, which is like a sword, life-giving, a cleansing agent in our lives. We bless you, Lord, and we receive your word. In Jesus' name we pray. Amen. Luka kifungu cha 15, twende pamoja. Sijui kama Pastor Ndani yuko stationed. Luka 15 toka mstari wa 11 ni maneno kuhusu mwana mpotevu, na nataka kuongea juu ya kuchukua, taking responsibility for your positioning. Kiswahili kuchukua jukumu, kuchukua jukumu la kuingia kwenye sehemu yako, taking responsibility for your position. Nataka ufahamu dada yangu kwamba position ambayo ni kubwa na ni kamili haiko hapa duniani, lakini iko kwenye ulimwengu wa kiroho, iko ndani ya Mungu. Mungu hakuumba binadamu aishi kando naye. God never created man to be independent of him, but to be dependent on him. That's why kitabu cha Yohana 15 Biblia yasema, for without me you can do nothing. Bila mimi au kando yangu hamuwezi kuachieve chochote kile. Ni kama tu tawi la mzabibu likishakatwa basi haliwezi kuzaa matunda, kwa sababu hakuna alipati chakula. Bwana Yesu asifiwe. Adam na Eva walipoumbwa, Mungu hakuwaumba tu na akawacha, lakini aliwapa baraka za kuwaweka kwenye sehemu yao. Biblia inasema na Mungu akawabariki, akawabariki na akawaambia, ongezeni, ongezekeni, muwe wengi, multiply, increase, be fruitful, reign and have dominion. That is about positioning. Hallelujah. Mungu alipowabariki na baraka za kuwaweka mahali juu. By the way, hizo baraka ziliwaweka juu ya shetani na mapepo. Wakaambiwa mtawale nchi, mtawale baharini, wanyama wa bahari, mtawale angani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nafasi Mungu alimpa binadamu wa kwanza, nafasi iliyoinuliwa. In other words, baraka za Mungu zilimfanya Adamu mfalme. Amen. Ndiposa Revelation chapter 1, I think verse 6, the Bible says he has made us into priests and kings. Hallelujah. Katika Yesu Kristo wewe ni kuhani na tena wewe ni mfalme.
Kitabu cha Mhubiri akasema palipo na neno la mfalme pana nguvu. Amen. Katika ufalme ambao Mungu alimpa Adam, akamwambia kwamba aende apee wanyama majina, na lile jina ambalo alipea mnyama, mnyama akaitwa hivyo. Ni kwa sababu mbingu haikubishana na yeye, kwa sababu mbingu imemstamp, imemweka muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu imemkweza. Kwa hivyo akaenda naming, anaona nyani ina behave in a way, anasema wewe utaitwa nyani, na akaitwa nyani. Akaona mbwa ana behave fani fani, akamwita wewe utaitwa mbwa, na akaitwa mbwa. Ni kwa sababu alikuwa kwenye mahali pa ufalme. Positioning ambayo iko kubwa sana ni positioning ya kiufalme. Nataka uelewe kwamba mipango ya Mungu juu ya kanisa lake ni mipango ya kanisa lioperate kwenye jukwaa la kiufalme. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Roho Mtakatifu aliposhuka juu ya kanisa akawapea nguvu kulingana na Matendo ya Mitume kifungu cha kwanza mstari wa 8, mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu na mtakuwa mashahidi wangu. Haleluya! Mtakuwa mashahidi wangu, yaani mtaihakikishia dunia kwamba mimi niko hai, kwamba mimi natawala, nina jina juu ya majina yote. Mbele yangu kila nguvu zainamia, kila mamlaka yanainama mbele yangu. Mtakuwa mashahidi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia kanisa, ukiangalia mitume kwenye kitabu cha mitume, they are no jokers. Bwana Yesu asifiwe. Wanatenda na yanafanyika. Petero amejazwa na nguvu za Mungu. Anania na Safira wanakuja wanaleta uongo, wanaleta sadaka kwa Mungu ambayo si kamilifu. Wameuza shamba ni lao na wanaleta kwa Mungu, lakini wanachukua kitu na Mungu anamwambia hawa wameiba, na wanakufa siku moja. Sema ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Wanatenda mambo, wanakuwa na authority mpaka Biblia inasema ilifika mahali kwamba hata kivuli cha Petero kilikuwa kinaponya. Akipita mahali watu wanachukua wagonjwa wanaweka kwa njia ili angalau akipita kivuli chake kikiwaangukia wapone. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitiwa ufalme, tumeitiwa kutawala pamoja na Mungu. Ndani ya Mungu tumeitiwa to order things around according to God's will. Yesu alipowafunza mitume kuomba, akawaambia mkiomba semeni hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watu wa kuteremsha ufalme wa Mungu. Amen. Pale tuko tunatawalisha ufalme wa Mungu. Yesu alipotuma wanafunzi wake, Luka 9, Luka 10, akawaambia nendeni ponyeni magonjwa. Inamaanisha yani unaenda mahali na magonjwa akikuona, kwa sababu yana macho, yanaanza kutoroka. Eunice Wanjema needed urgently nje. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Protecting your position. Ni kwa nini kanisa leo wadada, wandugu, mapasta waite wote wale Lakini hatuenendi kwenye authority. Tulipotezea wapi? Where did we lose our cutting edge? Kwa sababu we are talking about positioning, but if you cannot protect it, it will leave you. Kile ambacho unapokea kwenye conference hii, how long shall it take you? We want to prepare you to protect the giftings of God in your life. Ni lazima ujue kutunza jealously kile umepokea kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda kwa mwana mpotevu, Biblia inaonyesha examples ya watu wengi ambao hawakutunza kile Mungu aliwapea. Adam na Eva hawakutunza, wakapoteza. Order wakati wao ilikuwa Mungu, binadamu, halafu malaika chini. By malaika ninaamini ninamaanisha spiritual beings. Amen. When God positioned Adam, he positioned him above. Alikuwa juu ya shetani. Amen. Alikuwa Mungu, Adam, alafu the other creation walikuwa chini ya Adam. Lakini alipofanya dhambi, order ikabadilika. Ikawa sasa ni Mungu, shetani yuko juu yao, alafu Adam pale chini. Amen. Na pengine hapa wengi wamekuja kwenye hiyo order, order ya fallen man ambao ni Mungu, shetani na mapepo, halafu uko pale chini. Leo katika jina la Yesu utabadilisha mahali pako, utarudi mahali pako pa utawala. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni akawa amepewa kibali zaidi, ana kibali, akiinuka Wafilisti hawezi kusimama, lakini he was careless with his position. Biblia ilisema kwa sababu yeye ni Mnazareti wa Mungu asikunywe vileo, lakini akikatwa nywele alikuwa amekunywa kileo. Are we together? Are we together? Thank God the hair grew. Kama umekuja hapa na nywele yako ya anointing ishakatwa, there is anointing in this meeting to make your hair to grow again. Katika jina la Yesu Kristo. Lazima ujue kutunza kile umepata kwa Mungu. Waisraeli walikuwa wameambiwa wasioane na makabila mengine, lakini Samsoni akikatwa nywele alikuwa amelalia mapaja ya Delila. And he was not there worshiping, saying, God, thank you, I love you. Alikuwa ana worship Delila, akakatwa nywele. Ninaomba Mungu akakukatanishe, akakuseparate na kila Delila wa kiroho ambaye anafuata macho yako ya kiroho, ambaye anafuata nguvu zako, ambaye anatafuta siri ya nguvu za maisha yako. May God expose every Delilah in your life in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Daudi akawa careless, akaanguka, lakini akarejea tena, akatubu dhambi zake. Biblia inaongea juu ya mwana mpotevu, na huyu mwana mpotevu ana mambo fulani ambayo nayapenda. Kwanza ni mwana ambaye alijijua yeye ni nani ndani ya Mungu na rights zake ni ziko wapi ama ni gani. Akaenda kwa baba yake akamwambia, baba, nipe mali ama urithi unaonihusu. Bwana Yesu asifiwe. And this should teach us something, that God, hallelujah, waits for you to realize there is something that belongs to you which you've not yet claimed. Baraka za Mungu huitishwa. Hallelujah.
Baraka ziko ndani ya Yesu Kristo, sisi ni wabarikiwa. Lakini Mungu ungoja tukaitisha baraka zetu, tukaitisha urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama watoto wa Mungu, urithi wetu ni nguvu, urithi wetu ni hekima ya kiungu, urithi wetu ni mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuna urithi katika Kristo Yesu, lakini Mungu ungoja tuitishe urithi. Mtu mmoja katika maono akaenda mbinguni. Alipoenda mbinguni na ni katika maono, akakuta parcels nyingi zimeandikwa majina yake. Akauliza malaika aliyekuwa anamtembeza, na hizi parcels zangu hizi, yani hizi parcels zinafanya nini? Akaambiwa hizi ni outdated. They were prepared for you when you are on earth. These things were prepared for you, but you never claimed them. I pray that you learn to claim what belongs to you. The promises of God. Hallelujah. Mwana mpotevu alipoitisha akapewa urithi. Akapewa urithi. Kile chake, kama ni nusu ya ng'ombe akapewa, kama ni nusu ya ngamia akapewa, kama ni nusu ya mashamba akapewa, bank accounts akapewa, mali yake yote. Na shida ikaanza pale, because some people get crazy when they get blessed. There are people who cannot handle blessings. Kuna watu ukiwabariki leo itakuwa ndio siku ya mwisho wao kubisha kwa mlango wako. Kuna watu wakapata baraka, shetani akawaharibu immediately kwa sababu hawana hekima ya kutunza mali ya kimbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba kwenye kongamano hili ukapokee si baraka tu, lakini hekima ya kutunza vitu ama baraka za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alipopata akatoroka. Unajua mchezo mwingine wa kamari waitwa pata potea. Pata potea. Alipopata akapotea. Na leo tuna watu wengi, wana wengi wa ufalme wa Mungu ambao walikuja kwa kanisa, walipopata wakapotea. Wako tu tunawaona, lakini hawako kwenye mahali pao. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama tu Adam akapata mke. Alipopata mke, alipofanya dhambi, Mungu anamuuliza, nani alikwambia wewe uko uchi? Akasema ni yule mwanamke ambaye ulifanya nini? Ulinipa. No wonder. That was the last time God gave men wives. Proverbs inasema apataye mke na kuoa, si ambaye anapewa, apataye aende akatafute, aende akatafute. Amen. Aende akatafute, kwa sababu alipata ikampoteza. Hallelujah. I pray you are not going to be the agent of loss in your family. Hallelujah. Mwana akaenda mbali na Mungu. Na alipoenda kule, Biblia inasema akapoteza mali yote kwa maisha ya raha raha. Akapoteza mali yote kwa maisha yasiyofaa. Na alipopoteza kukaja ukame. Kulipokuja ukame, Biblia yasema kwamba hakuna mtu alimpea kitu chochote. Aliyemhurumia akamwambia, nenda ukachunge nguruwe wangu. Na akawa anakula chakula cha nguruwe. I want you to realize kwamba baraka za Mungu, chochote ambacho Mungu anakupea, kwa sababu utapata kwenye kongamano hili, na hata ukienda nyumbani, you will still go from one glory to another. You continue being blessed and blessed and blessed. But God wants you to walk with him even after you get your blessings. Ni wasichana wangapi hawakosi kesha kama wanatafuta mabwana? Wakishapata mabwana, kesha hawaonekani tena.
Hawaonekani tena. Wameenda wapi? Baraka zimewapeleka mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi? Kulikuwa na story nyingine, dada mwingine aliombewa na pastor wake, akaombewa mpaka akawa milionea. Akanunua gari nzuri. Akaja akaambia pastor wake huko Kayole, sasa pastor, I think I'm going to change church. There's no place I can park my car in this church. Alipoenda kule alikwenda mvua ikaisha. Akarudi tena akapata mahali pa kupaka. Na kuna watu wanaambia Mungu hivyo, Mungu umenibariki na hili, lakini sasa I'm of another level. Huonekani tena kwa maombi, huonekani tena kwa kazi. Kazi ya Mungu unaanza kuvuruta miguu. Pale ukitafuta kazi, ulikuwa radhi kutithe. Hata ukipata 100 unachukua 10 shillings una tithe kwa Mungu. Na sasa ulipoanza kupata 100,000, you think 10,000 is too much for the church. Shindwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akateseka akiwa kule. Na alipoteseka, nashukuru Mungu alichukua jukumu ya positioning yake. Jukumu, jambo la kwanza alirealize. Biblia inasema alirudiwa na akili yake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, kwangu kwetu nyumbani wafanyakazi wa baba yangu wanakula na kusaza, lakini hapa nateseka. Nitainuka, nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuwa mwanao, nifanye kuwa mtumishi. That is the turning around. Repentance. When you know that you have sinned, when you know that you are far from God, that becomes a turning point around your life. Hallelujah. Shida iliyopo ni mtu akiwa kwa dhambi na ajui kwamba yuko kwa dhambi. Unajua, ukisoma juu ya Samsoni alipokuwa amelala kwenye miguu ya Delila na akakatwa nywele zake, halafu Delila akamwambia Wafilisti wamekuja. Alisema moyoni mwake, nitainuka kama kawaida niwapige. Biblia inasema hakujua kwamba nguvu zimemwacha. When did you lose your cutting edge? No positioning without power. Sin will always drain you. Dhambi inakufanya flat tired. Ninazungumza juu ya dhambi inakufanya gari ya maisha yako kuwa na flat tire. Unasema nita drive kama kawaida, gari inakataa kuinuka kwa sababu dhambi inakuibia. Dhambi uteremsha Mkristo, lakini haki ukupandisha. Dhambi ukuteremsha kutoka kwa heshima ikakuweka kwenye aibu, lakini haki ya Mungu inakuinua kutoka aibu inakurejesha kwa heshima. Dhambi inakutoa mahali pa amani inakupeleka mahali pa shida, lakini ukitubu dhambi, ukiziungama, unarejea mahali pa amani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma peke yako kitabu cha Wafalme wa Pili kifungu cha 6, kuna story pale very interesting. Biblia inasema kwamba wana wa manabii wakaja kwa Elisha wakamwambia, hapa mahali tunapoishi pamekuwa padogo, tunataka twende tukate miti ili tuje tupanue mahali pa makazi yetu. Elisha akawaambia, ni vema, tendeni kilicho moyoni mwenu. Lakini wana wa manabii wakamwambia, hatuendi bila wewe. Amen. Some of you are walking far from your pastors.
You are walking far from them and you need them. Praise the name of the Lord. Na walipoenda kumbe wameborrow shoka. Wameenda wakaazima shoka. Chuma kilikuwa kitu nadra sana wakati ule. Wakawa wakikata miti, fito, wakikata shoka likatumbukia majini. Mto Jordan. Wakalia, baba yetu, lilikuwa la kuazimwa, lilikuwa la kuazimwa. Did you know that your cutting edge is just borrowed? Did you know that the power that operates in you is just a gift from God? Did you know that your blessings are just given you by God? Ulicho nacho ni zawadi ya Mungu. Umeazimwa ili ufanye kazi nayo. Ikatumbukia, kikapotea. Huyo mnabii, mwana wa nabii akatishika. Shoka la kuomba limetumbukia kwa maji. Lakini nabii Elisha akaja akawauliza, ya watalaba, limetumbukia wapi? Limetumbukia wapi? Where did it sink? At what point did it sink? Uliza mwenzako, where did it sink? At what point did you lose your axe? Ulipotezea wapi utakatifu wa Mungu ndani yako? Ulipotezea wapi hiyo nguvu na kutaka kumtumikia Mungu? Yabatailewa. Ha? Ilitumbukia wapi? Ha? Where did it sink? Kikuyu, how do you say it? How? Any? Eh? Luos, how do you ask where did it? Olwakanye. Olwakanye. Uliza mwenzako Olwakanye. Kalenjins, how do you say it? That is Greek, yes? Yes, hallelujah. With where we lost our cutting edge, there is no positioning. We must take responsibility. Ni lazima tuchukue majukumu. Tuseme ndio Baba, nilipotezea hizo baraka hapa. Nilipotezea hizo baraka hapa. Nilipoleta siasa kwa kanisa. Nilipotezea hapo. Nilipodharau mchungaji wangu. Nilipotezea pale. Nilipoanza kucheza na vijana. Nilipotezea pale. Nilipoanza kuanza kutoa sadaka na zaka. Nilipotezea pale. You've got to come to terms with where you lost it. Take responsibility. Elisha akachukua kijiti akaweka pale. Msalaba ndio asili, nitatua nina uzima furaha. Alichukua kijiti, ni alama ya msalaba. Kama utakubali nilipotezea hapa, the cross will work for you today. The cross will work for you. The cross of Jesus will work for you. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mpotevu akasema, nitarudi kwetu, nitarudi kwetu, nitarudi kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu positioning ina take place kwa nyumba ya Baba. Wacha kung'ang'ania cheo. Positioning ya kweli inatokea kwenye uwepo wa Baba. Narudi, narudi kutoka Baba, unikaribishe.
Sasa narudi. Nani anasema nitarudi? Narudi, narudi, sema mimi kutoka mbali. Sasa unikaribishe. That is the greatest prayer, greatest move in heaven. Mtu akijua amepoteza shoka na anasema narudi. Mkutano huu ni wa watu ambao wanarudi. Wanarudi. Wanajua hatuwezi kuendelea pamoja na dhambi. Hatuwezi kuendelea pamoja na uasi. We've got to lose one to gain the other. Unasema narudi. If you will get back to your position and keep it, you must be a person who is sensitive anytime you lose your axe. Hallelujah. Don't be ignorant. Na sita kudanganya. Unajua watu wanadanganya wengine, na unajua mimi sikuogopi na kuambia tu kimacho macho hivi hivi, kwa sababu sina mbingu naweza kupeleka wewe. Mbingu ni ile ile, standards ni zile zile kwangu na kwako, ni zile zile. Ni lazima tuache dhambi, ni lazima tuache dhambi. Usherati uishe kanisani katika jina la Yesu. Mapepo yatoke kanisani, witchcraft itoke kanisani katika jina la Yesu. Uongo na masengenyo vitoke kanisani. If the church will be repositioned, there are no shortcuts about it. Ni hivyo, ni hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika nyumbani, mambo matatu, mambo matatu. Jambo la kwanza, baba akamkumbatia. Sema kukumbatiwa. Kukumbatiwa ni lugha. Kukumbatiwa ni lugha. Kunaongea kitu. Ya kwanza kunaongea kwamba nimekukubali. Bwana Yesu asifiwe. Nimekukubali, nimekukaribisha, nimekupokea, ninakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na leo naona watu wakikumbatiwa. Kama tu utasema narudi, Baba anakupenda. Wengine wenu, when you are in high school, you are CU leaders, but you have lost your cutting edge. You are coming back to the Lord in this conference. Wengine wenu mkiwa university, you are firebrands, but you lost your cutting edge in this conference. Lazima umrudie Mungu. Ni lazima umrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akamkumbatia. Hili ni jambo la upendo. Unajua kwenye nchi ya mbali hakunaga upendo. Watu wananyonyeshana hizi. Survival for the fittest. Scratch my back, I scratch your back. In the far country. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rejection nyingi nchi ya mbali. Unaenda unapata mtoto na mtu, wakati akupea mtoto anakuita darling, my potato, my sausage, kuku wangu wa grade. Ukishapata mtoto, ukimwambia na mtoto, anakuangalia kama nyama inavurutwa na paka. Toka mbele yangu, potelea mbali. Na unatukana.
Hiyo ni tabia ya nchi za mbali, na wengi wenu mmepitia nchi za mbali na mna makovu. You have scars. Thank God scars talk about yesterday. They do not have to dictate your tomorrow. Hallelujah. Kwenye nchi ya mbali kuna kudharauliwa na kudunishwa na kuambia uhuru, kuambiwa who do you think you are? Hata unatuambia kwenu mbali una baba ambaye yuko rich, huku si kwenu, situambie lugha ya kwenu. The language of far country, kuna mockery. Waisraeli wakasema, at the rivers, by the rivers of Babylon, there we sat down and we hung our harps on trees. But our captors came, of course mocking. Sing us one of the beautiful songs of Zion. But we said, how can we sing the Lord's song in a strange land? Ukishapoteza shoka lako na umeketi kwa baa, huko kwa baa wanaanza kukwambia na ndio tusome kama swala. Si tuambie kavazi kwa baa. Si tuambie kavazi kamoja. Si tuimbie. Wanakuhurumia, wanaambia DJ, hebu weka gospel pale. Hapa tuna mteja. Weka gospel song. Ndiposa song zingine ziko hot in the bar than in the church. Kwa sababu in the bar there are people who are being mocked to sing the Lord's song in a strange land. Imetosha. Mockery imetosha. Imetosha. Ni wakati wa kuja kwa Baba vile ulivyo. Vivi nilivyo. Nitwae, nitwae hivyo nilivyo. Nitwae nilivyo, umemwaga damu yako. Bwana Yesu naja, naja. Alipofika alikuwa hana pete, amerarukiwa na manguo, pengine hayajaona sabuni miaka na mikaka, hana viatu, lakini baba yake alimkumbatia hivyo hivyo. God loves you. I declare the love of the Father over you. Umepitia kwa hali kukavu ambapo dictionary ya nchi ya mbali haina neno upendo, na umepitia hapo, lakini leo kuna upendo wa Baba. Leo tupokea upendo wa baba yako. Baba anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Ndio unachechemea, ndio una majeraha, you are bleeding, but he loves you the way you are. Umepoteza mali yako yote, umepoteza hadhi yako, umepoteza heshima, lakini anakupokea na anakukumbatia hivyo hivyo. There's no condemnation for them that are in Christ Jesus. God never condemns. Unakumbuka Genesis waliposema tuko hapa tumejificha kwa sababu tuko uchi, akawauliza ni nani? I didn't tell you, I didn't condemn you. Ni nani amewaambia mko uchi? The voice of condemnation. Because after all, kwani walikuwa washavaa nguo? They were always naked and God never told them you are naked. Because it didn't bother him. Kwa nyumba ya Baba hakuna condemnation. Umesamehewa. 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 Ukirejea kwa Baba utarejeshewa kilicho chako. Biblia ikasema kwamba Baba aliwaambia watumishi, mpeni joho, mpeni kanzu. Na lazima alitolewa matambara yanayovunda.
Yakatupwa, akawekwa kanzu ambayo imewekwa spray nzuri ya damu ya Yesu Kristo. Kama ulikuja hapa na umerarukiwa kwa sababu umepitia nchi ya mbali, toa hayo matambara. Remove prison clothes. Toa, toa, toa manguo ya Misri, manguo ya Wafilisti, manguo ya oppression, kwa sababu Baba anakufunika. The righteousness of Jesus Christ. Funikwa tena, kubali kufunikwa tena, kubali kufunikwa tena. Uchi wako hautaonekana tena. Mungu atakufunika, atatoa aibu mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekumbuka Zekaria kifungu cha 3 kutoka mstari wa kwanza. High priest Anania alikuwa mbele ya Mungu akiomba. Aliposimama mbele ya Mungu, pengine kuomba kwa ajili ya Israeli, na shetani akasimama at his right hand to oppose him. Kwa nini? Biblia inasema alikuwa amevaa nguo chafu. No positioning with sin. Dada zangu, ni lazima tukatae dhambi. Ukikuta iko ndani yako, kimbia, tubu na uendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani anajua ukikubaliana na dhambi nayo position utapoteza. Na dhambi zingine ni sugar coated. Dhambi zingine zimetengenezwa. Shetani anakuja amevaa suti nzuri, amejipodoa, lakini bado ni shetani. May God put an enmity between you and sin. May you hate what God hates and love what God loves. Praise the name of the Lord. Miguu akasema Baba apewe viatu, kwa sababu kama umeishiwa na viatu vya kiroho utakatakatwa na machupa, utakatakatwa na miiba, misumari itakudunga, utakuwa na, unajua Wafaransa wanaita isaa. Sijui, I don't know dictionary yako kama ina maneno yote, lakini kisaa, ni unagongwa kidole, eh? Unajua hata yaani unagongwa mpaka ukucha unatoka, eh? Naona lazima tupake karangi karangi saa zingine, kwa sababu kucha zingine ziko angalia kule, zingine zinaangalia kule, kwa sababu ya isaa, kwa sababu viatu vilikuwa vimetoboka, vimekaa kama samaki, mdomo wa samaki huku mbele. Na najua kuna watu walikuja hapa with isaa, wamegongwa gongwa, wana miba, wana vidonda vina usaha, lakini damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ina nguvu. Upendo wa Mungu una nguvu. Rejeshewa viatu vya kirohoni, kwa sababu bado safari ipo, bado vita vipo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema aregeshewe pete. Sijui kama vitu vyangu vimefika. Haleluya. Basi tu nilikuwa nataka kujua. Akaregeshewa pete. Unajua pete is a sign of authority. Nilipopewa haka kangu, Niliambiwa mkwa wangu ni mkwa wake. Si ndivyo tu, kilicho chake changu, kilicho changu chake. Si ndivyo hivyo tu. Haleluya. Hata yako si ilikuwa ni hivyo. Ring gives you a positioning in the life of the person that has given you the ring. Umeolewa na mtu ukaenda ukakuta ana magari, viti vimejaa, sitting room imejaa, alafu kesho yake amepeana kiti kimoja, lazima usema kile kiti kimeenda wapi? Anashtuka, anakuuliza kwani ulinunua wewe? Unamwambia kile kilicho hapa chako ni changu.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine mliibiwa mapete na mkapewa vijipete vingine vya kuzimu. Kuna wengine mlikuja hapa na tuvipete vingine mpaka Mungu anauliza, na hii imetoka wapi? Na hii umetoka wapi? Hiyo ya Njuguna umetoa wapi? Na uliolewa na Kioko. Hiyo ya Kikorili imetoka wapi? Na umeolewa na Omondi. Toeni pete za kishetani. Everything that marks you for the kingdom of the devil, remove it. Remove it. Wacha nikwambie, inzi hazifuati kitu bure. Inzi hawafuati kitu bure, lazima kuna chakula yake, na mapepo hawafuatani na mtu bure. Toa hicho chondo kimebeba manyama ya kwanza na inzi wataenda. There are covenants you need to break. Evil covenants ambazo umejiingizana nazo. Wengine umejiingizana na Illuminati, umejiingizana na kazi za Ibilisi. Toa hizo pete. Wanakwambia ukitoa utakufa, hufi. Ndani ya Yesu Kristo utaishi. Haleluya. Kuna pete moja ambayo haiwezi kudharauliwa kwenye ulimwengu wa kiroho na huu, na ni pete ya mamlaka ya kiroho. Akarejeshewa pete. He was repositioning. He was repositioned. Let me tell you, if kama uhusiano wako na Mungu utawasawazishwa, na wewe utasawazishwa. Yalianza kwa relationship, alipokuja kwa Baba, aliporejea kwa Baba. Somebody open for me Joel 3:25. Aliporudi kwa Baba, yale mambo yote yalikuwa yamepotea yalirudishwa laini. Alipojipanga na babake tena, naye babake akampanga. Bwana Yesu asifiwe. Jipange na Mungu naye atakupanga. Position yourself, God, and he will position every other thing concerning your life. Some of the things ambayo zimeenda segemege katika maisha yako ni kwa sababu hauko mahali panapostahili. Umeharibu uhusiano wa Mungu. Amekubariki lakini umeruka ukaenda kwa njia mbali. Rejea nyumbani na nafasi yako itaregeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa uchi tena. Amen. Hautakuwa huna viatu tena. Utakanyagaje nyoka na nge na miguu mitupu wewe? You want to be positioned above demons and you have no shoes? Yule ambaye atakuregesha viatu vyako ni Mungu peke yake. Yoeli kifungu cha 5 cha pili mstari wa 25. Unaona majina ya vitu ambavyo vinaiba vitu vyetu ni majina fani fani. Eh? Hebu angalia hawa ni kina nani? Ati parare, madumadu, tunutu. Eh? Nini wanajiita tunutu? Nini nini hao? Vitu ambavyo vinakuibia maisha, furaha yako, vina majina fani fani. Vinaenda vinajibatiza lakini ni parare tu. Vinajibatiza lakini ni madumadu tu, ni tunutu. Biblia inasema kwenye Joeli kifungu cha kwanza mstari wa 5, kilichosazwa, what the locust left, the cankerworm ate. What the cankerworm left, the palmer worm ate. What the palmer worm left, the caterpillar ate. Hayo ni maisha ya nchi ya mbali. Kwenye nchi ya mbali vitu vinakuja, vinachukuliwa. Ukifikiria zingine zimebaki, pia shetani anafuata. Alianza na mzee, akaingilia watoto na sasa ni wajukuu.
Headache. Na sasa imekuwa ni ugonjwa mwingine. Anakuja polepole, anakupora kila kitu. Lakini Biblia inasema nitawaregeshea miaka yenu iliyoliwa na parare na madumadu na tunutu na nzige, nitawaregeshea yote. Bwana Yesu asifiwe. This is for positioning. Hallelujah. For positioning. When God positions you, He restores everything the enemy has stolen from your life. I pray that you'll be restored in this conference. You'll be restored in this conference. Furaha yako ikuregelee, amani yako ikuregelee katika jina la Yesu Kristo. Nikienda kumaliza, nataka tuombe. Inamisha tu kinywa chako tena, kichwa chako tena. Uko hapa na unakumbuka shoka liliangukia wapi? Sitakuita hapa mbele, lakini najua Roho wa Mungu anakuangazia. Unajua kuna mahali ulikuwa lakini ulianguka, na unasema leo nataka kurudi, nataka kurudi. Unaweza kuonyesha kwa mkono wako, onyesha kwa mkono wako. Unajua Biblia inasema kama utakatifu wenu hauzidi ule wa Mafarisayo, hata nyinyi hamtaingia uzimani. Unasema narudi, ninajua pale nilipotezea makali yangu, ninajua pale nilipotezea my authority, ninajua pale nilienda kando na neno. Pokea msamaha wa dhambi, pokea msamaha wa dhambi, pokea msamaha wa dhambi. Ukiinua mkono rudisha. Kama kuna mwingine inua tunaurudisha. Pokea msamaha wa dhambi. Ndio naona hiyo mikono. Umesamehewa, umesamehewa, umesamehewa. Oh, umesamehewa. Pokea msamaha wa dhambi. Pokea restoration. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na mimi kama mtumishi wa Mungu ninaamuru na kutangaza kwamba ulichoibiwa kinarudi. Mali yako inarudi, nguvu zako zinarudi, maisha yako ya maombi ya kurudia, imani yako inarudi. Kile ambacho kimeibiwa, kimeliwa na kuharibiwa na madumadu pale pale na tunutu na nzige, kitaenda kuregeshwa katika jina la Yesu Kristo. Wale wamekimeza wakitapike sasa katika jina la Yesu Kristo. Oh, Biblia inasema mwizi akipatikana lazima aregeshe mara saba. Na mimi naamuru uregesho mara saba juu ya maisha yako. Regeshewa mara saba. Regeshewa mara saba. Relationships zako regeshewa mara saba katika jina la Yesu Kristo. Tomorrow I'm talking about bouncing back. Bouncing back. Bouncing back. Power to bounce back to your position. Hallelujah. Na kuna kitu ambacho si kawaida kufanya haswa makanisa ya AIC, na kimekritisiziwa sana na kimekuwa misuse sana kwa makanisa haswa ya Kipentekote. Lakini tangia nikiwa kabla sijakuja huku nilisikia kwamba Mungu anataka tupitie pale, na nikapigia Mama Bishop nikamweleza na akakubali. Bwana Yesu asifiwe. I'm talking about faith connection. Faith connection for positioning. Wacheni niwaambie wapendwa, kuna vitu hutokea kwa maisha ukawa umetupa pale na kwako ni pale, na hujui ni nini itakutoa pale ikuweke pale, unless the Lord intervenes. Kuna vitu kuteremsha mtu vikamweka chini, vikamkanyagia, vikamkatakata, na unless Mungu aingilie, utakaa pale, utaoza pale. Lakini tumekataa maisha ya kuishi kwa makaburi. Tunakataa maisha ya kuishi pale ambapo maisha yametutupa. The devil might Have thrown you there, but you don't have to rot there. You can come out. You can come out. There is power of bouncing back. Hallelujah. I don't want, my time is over, but I want to explain this. Hallelujah. Kwamba kuna kitu inaitwa faith connection with a sacrifice. Call my people who have entered into a covenant with me by sacrifice. Hiyo ni kitabu ya Psalms. Bwana Yesu asifiwe. Siongei juu ya Kanyari. No, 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 no. And by the way, where there is a fake, there must be a real. Kama kuna kitu cha uongo, lazima kuna kile cha kweli ambacho kinakuwa imitated. And faith connection is real. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema niletewe bahasha. Amen. Kwa nini bahasha? Pesa zako ni maisha yako. Pesa zako ni damu yako. Unafanyia kazi. Amen. Ni mali yako. That's why si watu hatupeleki tena sadaka unless we are farmers. Si sana kupeleka ng'ombe, utapeleka pesa. Bwana Yesu asifiwe. And I want us to make a faith connection through giving. This is not for me. No, I'm not that kind of a preacher. I'm a preacher with dignity and integrity. Praise the name of the Lord. Lakini nataka uweke, uchukue bahasha na uweke sadaka spesheli, sadaka ya kiimani, kwamba Mungu, naamini utaniweka, utaniposition. Wengine wenu mmeolewa, lakini you operate outside the fence of your family. Mama yako hajakukubali, mavyaa wako ama bafya, your father-in-law or in love, hajakukubali. You are operating outside. Uko pale umezaa hata watoto ni 7, lakini gates zimefungwa, haujaingia na kuchukua mahali pako. Tuko pamoja? Umefanya kazi mahali, others are confirmed, but you've never been confirmed. Want you to make a faith connection. Ni wewe unajua sacrifice. I'm talking about sacrifice. Sacrifice is not the normal, it's not a comfortable offering. Sacrifice is a painful offering. Hallelujah. This is not for everybody. It is for you who believes only God can take you from that hall. Pale Yusufu ametupwa na akuweke kama prime minister Egypt. Hii na ya yule mtu anaamini kwamba Babeli, Danieli ambaye ni kijana na tena ni mfungwa, ni mateka, anaweza kuwa prime minister Babeli, akachukuliwa kutoka kule akawekwa kule. Hii ni sadaka ya imani kwa yule Esther ambaye kwanza hana wazazi na tena pia wako kwenye chini ya ufalme wa Persia, lakini Mungu anamtoa kule anamweka kama queen Persia. Kama unataka, na nita collect kesho, and then I will declare upon your life. I will commission you for positioning. Kama you are there, I want ushers here. Inua mkono na utapewa hiyo bahasha pale ulipo. Rehema bure na neema, msamaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua msalaba. Inua mkono kama hujapata.
Kutubu.
Nikageuka.